Kafara ya Damu, sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 40. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Mimi naitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii unaweza kuipata katika YouTube channel yetu hii ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo wakati nilikuwa naendelea kuzungumza na Vero, nilistaajabu sana kuona mtu ananiambia kwamba nilikuwa naitwa na mkuu wa shule. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 40. Niligeuza uso wangu kumtazama mwanafunzi ule wa kidato cha 5 aliyekuwa amesimama pembeni yangu. Yuko wapi? Yuko dining hall. Sawa. Akaondoka mwanafunzi ule. Vero, twende basi. Nilizungumza huko nikiwa nanawa mikono yangu. Nikasimama. Vero naye akasimama na kisha tukaanza kuondoka. Mara baada ya hatua chache tukafanikiwa kufika dining hall kulipokuwa kumezungukwa na watu. Macho yangu yaliweza kuiona vizuri dining hall iliyokuwa imeteketea kwa moto. Nikawapita watu wale na kisha kufika kwenye utepe uliokuwa umezungushwa na polisi. Askari wakanizuia. Askari, muache huyo, ndo dada mkuu wetu huyo. Sauti kutoka ndani ya utepe ule ikasikika. Ilikuwa inamwamrisha askari ule aliyekuwa akinizuia. Nilipotazamisha macho yangu, ndipo nilipogundua kwamba mtoaji wa sauti ile alikuwa ni mkuu wa shule. Askari akaniachia, nikanyanyua utepe na kisha kuingia ndani. Nikazipiga hatua kumfuata mkuu wa shule pale alipokuwa amesimama. Nilitupia macho yangu nikiwa naangalia maiti zilizokuwa zimelala ndani ya utepe ule. Kilichokuwa kinanishangaza zaidi ilikuwa ni uwepo wa maiti hizo eneo lililokuwa limewaka moto, lakini zenyewe zilikuwa hazijaungua hata unywele. Askari walikuwa wakizibeba kuzipeleka kwenye gari. Ulikuwa wapi mwanangu? Mkuu wa shule akanitupia swali hilo kwa akiwa anayafuta machozi kwenye macho yake. Nilikuwa bwenini madam. Nilijua na wewe umepatwa na ile tatizo mwanangu, kwa sababu muda mrefu na kutafuta na waagiza kila mtu bila mafanikio. Mkuu alizungumza vile huku akiwa ananikumbatia, akaniachia. Saloma pamoja na wanafunzi wengine wengi tu wamefariki, na hata walimu wangu pia pamoja na mzee wa bodi ya shule amefariki pia. Mkuu alizungumza vile huku akiwa analia. Uchungu ulinijaa katika moyo wangu, roho ya huruma ikaanza kunisuta, na kila aliyokuwa amenitajia kwamba amefariki alikuwa ni kati ya wale watu waliokuwa katika kamati ile ya kafara. Wote walikuwemo kwenye kamati ile. Wakati tulikuwa tumetulia pale, mara kamanda akazipiga hatua kutusogelea, akatufikia. Mama, pole sana. Kamanda yule akazungumza akiwa anamtazama mkuu wa shule. Asante baba. Hili tukio si la kawaida mkuu. Yaani jengo limelipuka moto na watu wamekutwa ndani yake pasipo kuungua hata nguo zao. Kwa kweli hii ni tabu sana mkuu, alizungumza askari yule. Mara kuna mtu akawa anaita, Afande, Afande. Sauti kutokea nyuma ya kamanda yule ikawa inaita. Aligeuka, askari mwingine aliyekuwa katika mwendo wa kasi akamfikia, akapiga saruti. Kamanda kutokea pale jukwani kwa chini kidogo limeonekana shimo refu ambalo linafuka moshi. Mmeshagundua kwamba kuna nini humo ndani? Hapana mkuu, bado. Yule kamanda kaongozana na askari mwenzio wakizipiga hatua kuelekea ndani ya jengo lile. Mkuu naye akaanza kuzipiga hatua kusogea kwenye mjengo ule, nami nikaanza kuzipiga hatua vile vile kumfuata. Tulilifikia jengo hilo na kisha kusimama mlangoni. Macho yangu yaliweza kutua ndani ya jengo hilo. Mawazo yangu yalienda mbali na kulikumbuka vyema eneo hilo. Lilifanana kabisa na eneo hilo ambalo lilikuwa amekaa Malkia usiku wa kuamkia siku hiyo. Niliweza kukumbuka vizuri kabisa. Na hapo ndipo nilianza kuyaamini maneno ya babu kwamba vikao vyote vya kafara vilikuwa vinaendeshwa shuleni pale pale. Nilianza kuafiki maneno ya babu. Mara kilianza kusikika king'ora. Punde msafara wa gari zisizopungua 10 uliweza kufika. Watu kutokea kwenye magari yale yaliyokuwa yamepaki hatua chache nje ya utepe wakazipiga hatua kuingia ndani. Saluti tu ndizo zilizokuwa zikitolewa na askari. Walikuwa wanatoa saluti tu mara baada ya kufika katika eneo hilo. Katika kundi la watu wale alikuwepo mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Wakafika mahali ambapo tulikuwa tumesimama sisi. Habari yako mama Ana? Mkuu wa mkoa akatoa salamu kumpatia mkono mkuu wa shule. Salama. Pole sana. Asante sana baba. Wakaachiana. Akanipatia mkono na mimi.
Baada ya hapo akaja kupokelewa na kamanda yule aliyekuwa ndani. Wakaongozana kuingia mle ndani. Tuliweza kusimama pale kwa muda mrefu sana. Baadaye wakatoka na kisha kurejea tulipo. Mkuu, sasa tunatoa tamko. Shule inabidi ifungwe kwa muda. Tutawaambia ni baada ya muda gani. Kwa hivyo kuanzia kesho wanafunzi waende makwao. Tutashirikiana kwa pamoja kuhakikisha maiti hizi zote zinazikwa tena kwa heshima zote. Wapewe taarifa ndugu. Mkuu wa mkoa aliweza kuzungumza akiwa ameukamatisha mkono wake kwenye mkono wa mkuu wa shule. Sawa mkuu. Wakaachanisha mikono yao. Kamanda. Akageuka akimuita kamanda. Mkuu. Kamanda akaitika akiwa anaachia saluti. Hakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa. Sawa mkuu. Mkuu wa mkoa mara baada ya kutoa maagizo hayo yote akaelekea upande wa ofisi za walimu. Kweli shule ile ilifungwa na wanafunzi wote tuliondoka majumbani mwetu mara baada ya kufanikisha zoezi la kuaga maiti zote kabla hazijachukuliwa na ndugu zao. Nikarejea kijijini kwa babu. Babu alifurahia sana mara baada ya kuniona nimerejea salama. Mjukuu wangu sasa umekuwa. Hongera sana kwa kufanikisha swala ambalo limekuwa ni gumu sana na linaumiza kichwa mpaka serikali. Umekuwa shujaa wa wanafunzi wenzio, japo hakuna mwanafunzi yoyote ambaye amejua hili. Babu alizungumza maneno hayo kwa furaha sana. Sasa kwa kutumia dawa niliyokufanyia, hautoweza kudhurika kwa chochote dunia hii mpaka unakufa. Niliachia tabasamu mara baada ya babu kuzungumza vile. Nilitabasamu tu. Basi niliendelea na likizo hiyo ya dharura hadi pale tulipoambiwa turejee shuleni. Tukarejea na masomo yaliweza kuendelea kama kawa. Niliendelea na udada mkuu wangu kama kawa, na safari hii nikiwa naongoza kwa amani zote kabisa. Si Matroni wala Salma waliokuwepo tena, wote walikuwa wameteketea. Shule ilikuwa tulivu sana, hata yale maajabu ya awali hayakuwepo tena. Tulimchagua GS mpya aliyekuwa ameshikilia nafasi ya Salma. Niliendelea na uongozi hadi pale mwaka ulipopinduka. Niliuachia uongozi na mwingine aliingia, naye aliongoza kwa amani vile vile. Amani iliendelea kutawala. Nilifanikiwa kumaliza salama kidato cha 6 na matokeo ya kuhitimu kidato hicho yalikuwa ni mazuri. Nilifanikiwa kufaulu kwa ufaulu wa juu. Nilifanikiwa kuingia chuoni miaka 4 niliposomea sheria pale Dodoma. Kwa sasa nimemaliza na nimefanikiwa kuajiriwa katika kampuni fulani hivi. Na kuhusu kuolewa, kwa kweli bado sijampata wa kuolewa naye. Malik yeye sijafanikiwa kabisa kuonana naye mpaka leo. Lakini nikimuona inawezekana nikamkabidhi moyo wangu mazima, kwa sababu najihisi kwamba nampenda Malik. Hayo ndiyo mapito niliyopitia mpaka sasa hapa nilipo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hakuna majeraha yoyote niliyopata katika mapito hayo. Naishi salama bila kusumbuliwa na mauzauza yoyote. Umejifunza kitu gani? Tuachie komenti yako. Mimi naitwa FelixMwenda. Tukutane katika simulizi ijayo.